Live and direct kutokea Mwanza, hapa ni wilaya ya Sengerema ambapo pirika pirika, heka heka and everything ambacho kinaendelea leo ni zoezi zima la uzinduzi wa daraja. Ukisoma nyuma yangu pale kuna bango limeandika daraja la JPM Magufuli hapa Kigongo Busisi. Sijui hapa tuko upande gani, upande wa Kigongo au upande wa Busisi? Hapa tuko upande wa Kigongo, tutaenda moja kwa moja mpaka upande wa Busisi ni kuoneshe nini kinaendelea eneo. Shamra shamra zilizoko hapa zinamaanisha kitu kimoja tu ambacho kitaalamu inaitwa Mama Kaja. Mimi naitwa Roy, nyuma ya kamera naitwa Makaka. Njoo nikuoneshe, njoo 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 tuoneshe, njoo. Hapa everything kilichopo hapa ni is just shamra shamra burudani. Hichi ni kwa mara ya kwanza kimeletwa huku Mwanza, wilaya ya Sengerema, ambapo wakazi wa huku wanakwenda kuungana na wakazi wa upande wa pili kwa sababu asilimia kubwa ya watu wa huku ili kuvuka upande wa pili ilikuwa inabidi utumie feri ile pale. Unapanda feri, unavuka upande wa pili, unatoza hela na vitu kama hizo. Sasa daraja limeletwa, ule muda ambao tulikuwa tunautumia kuvuka upande wa pili unakwenda kuwa ni muda mfupi sana. Badala ya kuvuka kwa nusu saa mpaka 40, tunavuka kwa dakika 5 tu. Na hapo ni kwa mwendo fulani hivi wa spidi ya 80 kwa dakika, amini kwa saa. Tunakwenda huku, nitakuonesha kila ambacho kitaendelea hapa. Hii hapa ni Global TV. Hakikisha kwamba unaendelea kubaki nasi ili kujua kila ambacho kinaendelea maeneo haya. Mimi naitwa Roy. Haya.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Oya, tunasema kwamba mama kaja ndo kauli mbiu ambayo tunaondoka nayo. Kitu kama hicho. Mimi naitwa Roy. Asante sana kwamba unaendelea kutufuatilia kupitia Global TV. Tuko hapa kukujuza kila ambacho kitaendelea hapa. Natamani nisikie wananchi wanasemaje kuhusu hili. But hey, hawa hapa wanangu hawa hapa, wanangu hawa hapa. Kaka, inakuaje? Inakuaje? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Na kuona hii ni jezi, ni sare, ni nini?
Hii ni sare.
SSH.
Sisi unaona
Ambayo ni Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu
Samia
Oktoba tunatiki hatutiki?
tiki.
Ndio. Tunatiki. Tunatamani tuliongelee hili ambalo linaendelea hapa kwa wakazi wa Mwanza. Na uzinduzi wa daraja, unaongea nini kwenu? Nyi bodaboda, si ndio?
Kusisi kwa kweli, usema ukweli, bodaboda tunashukuru sana kwa kututengenezea mazingira safi ya kuwa unapita yani bila wasiwasi. Sasa sisi tunamshukuru Samia Suluhu kwa kutuleta hapa.
Ndio.
Wote, yani tunashukuru sana waendesha pikipiki wa wilaya ya Sengerema, tunashukuru sana kututengenezea mazingira safi.
Ndio. Sawa kaka, hapa una cha kusema?
Sina cha kusema zaidi ya kushukuru tu. Natokea wilaya hii ya Misungwi.
Ndio.
Sasa hivi tumerahisishiwa kuvuka kuingia Sengerema bila shida yoyote.
Sawa kaka, una cha kuongezea hapo?
Mimi kuongeza mimi namshukuru yani Samia Suluhu Hassan kutengeneza daraja hili. Hivyo tunavuka kutoka Sengerema kuelekea Misungwi wapi. Nashukuru sana yani. Yani pongezi yangu ni hiyo.
Umeshapiga picha kwenye daraja kweli?
Hapana, sijapiga picha.
Bado. Tutapiga picha za ngapi sasa kaka?
Sina simu sasa, sina simu.
Akizindua. Akimaliza
Akizindua tunapiga picha.
Akilizindua tu tayari tutapiga picha fresh mno yani Samia Suluhu tunakushukuru sana kwa watu wa Sengerema.
Kaka, mbona kama una cha kusema hivi?
Mimi naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nashukuru sana kwa kuturahisishia. Kwanza ametufanya muda tutakuwa tunatumia muda mchache
Ndio.
kulingana na wakati tulikuwa tunasubiri foreign ya nani ya feri, lakini kwa sasa tutakuwa tunapita kwa wakati.
Ndio. Sawa, naona mnaitwa afisa usafirishaji, sio bodaboda.
Usafirishaji.
Kwamba nyinyi sio bodaboda, ni afisa usafirishaji.
Afisa usafirishaji, maafisa usafirishaji.
Okay. Kutoka Wizara ya Uchukuzi. Bana, hawa ni afisa usafirishaji. Usiwahi kosea bodaboda wa kanda ya Ziwa ukamuita kama ulivyozoea kumuita wa Dar es Salaam. Hawa wanaitwa maafisa usafirishaji kanda ya Ziwa kutoka ambao wanatoka Wizara ya Uchukuzi, ndugu yangu.
Naitwa Matemera Matemera.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Chato. Lakini leo nimetoka Dodoma Kuja kuangalia uzinduzi wa daraja la kwenda Busisi kwenda Shigongo.
Ndio.
Sasa na furaha sana. Pamoja yote tulishaona maendeleo Mama Samia ni mazuri na ndio maana tumeitikia kwa kishindo na usalama uko shwari.
Ndio. Safi.
Ukiangalia watu wamefurahia, wamependeza, wanamkaribisha mama. Sisi ndio kanda ya Ziwa, tunahitaji upendeleo, tumependelewa kwa sababu miaka ya nyuma ulikuwa uwezi kuvuka kwa mguu, lazima utumie usafiri wa feri au boti.
Ndio.
Leo hii tunavuka kwa mguu. Shukrani, tunamkaribisha mama yetu.
Sawa. Watu wa kanda ya Ziwa tunasema mama kaja, si ndio? Amekuja kwa ajili ya kuzindua daraja. Ili linaongea nini kwako wewe binafsi?
Mimi upande wangu kwanza namshukuru. Kwanza namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mipango aliyoiacha mzee, na sisi tunajivunia kanda ya Ziwa, sisi tunakumbukwa, tuna mambo mengi ya kusimulia.
Ndio.
Moja ikiwemo kwanza kuwakumbuka wazee wanaotembea kwa kutumia fimbo.
Fimbo ya.
Leo watapitia daraja ile la Busisi bila gharama yoyote na bila kusubiria meli. Wanafunzi watawahi, wataenda ng'ambo ya Sengerema kurudi ng'ambo ya Mwanza.
Ndio.
Hiyo ni furaha kwetu kanda ya Ziwa na tunajivunia kwa sababu ukiangalia katika Afrika Mashariki sisi ndio wenye daraja kubwa peke yake.
Yeah, sahihi.
Tofauti na hili daraja la Shigongo la Mwanza, kanda ya Ziwa, tofauti na madaraja mengine.
Sahihi.
Hii daraja kubwa, we mwenyewe angalia upande leo nikiangalia hivi Sengerema naiona ile pale Sengerema.
Unaiona ile pale.
Kwa hiyo ni furaha tele. Karibu sana, sisi tunamkaribisha na tumeshajiandaa kumpokea kwa kishindo na usalama uko shwari.
Ndio.
Watu wana furaha.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ai, amenifinya mkono nimeumia. But anyway, tuenze njoo niwaoneshe tu daraja. Daraja ndo lile pale. Kwa ambao mnaweza kuona mbali, kameramani waoneshe nchi yetu ilivyokuwa nzuri, waoneshe.
Anakuja mama yetu kuja kutufungulia daraja la Kigongo Feri ambalo leo ni sherehe.
Ndio.
Miaka 1977 walidedi watu hapo, lakini Magufuli akasema nini? Tucheze show, ndo daraja hili hapa.
Si ndio?
Sasa
Sasa leo ndo nakuja kuzinduliwa sasa.
leo ndo tunakuja kuzindua na mama yetu.
Una kipi cha kusema sasa wewe mwenyewe binafsi?
Serikali naipenda CCM, na hapa nimevaa CCM.
Safi. Ndio.
Tumekombolewa. Gonde litani lasta, Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo. Hapa ndo show, au sio? Bigi langu fulu.
Burundi iko huko eh?
Burundi na Kongo iko huko.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako.
Daraja hilo mwanangu.
Nakubaliana na wewe.
Mia mia bigi.
Sikupingi.
Ebana fulu.
Kwa upande wangu uzinduzi wa daraja hili kwa kweli naona unaenda kuleta manufaa makubwa kwa wananchi wote. Kwa ufupi wa kanda ya Ziwa nzima, mikoa mbalimbali ya jirani, itaweza kurahisisha kwa abiria tutasafiri vizuri, wafanyabiashara watafanya biashara vizuri. Kwa hiyo tuweze kufanya ushirikiano mzuri kutoka Mwanza mjini kuelekea mikoa mbalimbali kupitia daraja hili.
Sawa. Unawaambia nini sasa wakazi wengine wa Mwanza ambao hawajafika eneo hili leo?
Mimi kwa kweli wanapitwa na mambo mengi sana. Ilibidi ile siku ya leo nawakaribisha ambaye bado hajafika aweze kufika kuja kushuhudia kazi ya mama ambayo imeweza amekuja leo kuja kuizindua leo. Kila mtu aje kuona fahari na manufaa ya pesa zote ambazo ni kama kodi za wananchi, kushirikiana na mama.
Yeah. Sahihi.
Kwa Mwanza kwa ujumla tunatoa zawadi kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, hususan Mama Samia Suluhu.
Ndio.
Hii ni ndoto na wala haijawahi kutokea katika tangia nizaliwe. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, wametukumbuka na sisi tangia nchi hii ipate huru, tulikuwa tunasafiri kwa shida sana, lakini kumbe Mungu kumbe alikuwa
Ndio. Alikuwa na mipango yake.
na mipango yake. Mimi naitwa Ndekeja.
Ndio. Sawa.
Ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Asante sana. Kwa umeongea kwa ujumla. Wewe binafsi unakwenda kufaidika vipi na hili daraja?
Ili daraja hili kwa mimi mwenyewe binafsi nafaidika kwa 100%. Hususan kipindi kile bado kuna feri. Tulikuwa natumia muda mrefu sana, zaidi ya masaa 3.
Yeah. Kweli.
Ndipo ione Sengerema au ndipo ione Busagara.
Na kuna biashara.
Na wafanyabiashara nao na kila mtu utakuwa ni mtiririko wa kila mtu kwamba nipitie Sengerema nikavukie Busisi, tofauti na kuvukia vivuko vingine.
Okay, yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nimeshukuru sana na nimefarijika sana, na haijawahi kutokea tangia nchi yetu ipate uhuru, na ni mfano wa kuiga.
Ndio.
Daraja kama hili tunasikia tu labda una Dubai, Marekani, unanielewa, Uturuki, Leo na sisi Kigongo Busisi imekuja kwetu kilomita 3 na pointi.
Bye. Imekuja kwetu tunasema.
Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi na aliyetangulia mbele ya haki, mwanzilishi.
Kweli. Mungu amlaze pema.
Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na sisi Watanzania tunaendelea kumuombea apumzike vizuri, na rais aliyopo kwenye madaraka tunaendelea kumuombea aendelee kudumu ili kusudi asimamie shughuli zetu za Watanzania.
Ndiyo.
Hiyo ndio hoja yangu.
Wakazi wa kanda ya Ziwa binafsi wasiposhukuru watashindwa kuomba tena, kwa sababu wanasema kushukuru ni kuomba tena. Daraja ni hili hapa ambalo limekamilika, linakwenda kuzinduliwa muda si mrefu kuanzia hivi sasa. Mimi naitwa Roy kutokea Global TV, nipo na makaka nyuma ya kamera. Tunaendelea kukuonesha kila ambacho kita happen eneo hili. Kwanza naomba nikupitishe ulione daraja lenyewe lilivyo. Huu hapo unaoona hapo ni muonekano wa daraja hili. Mimi naitwa Roy. Asante sana kwa kwamba umeitazama hii mwanzo, kati na mwisho. Endelea kusalia na Global TV. Njoo, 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 njoo tuone nini kingine ambacho kinaendelea upande huo hapa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.